Kama management tumekuwa na ndoto ya muda mrefu sana kuhusu chuo hiki. Tunajua kabisa taaluma zinazotolewa na chuo zinahitajika sana katika nchi yetu. Sasa tulikuwa tunaota, tunatamani kupata uwezo wa kukipanua chuo. Kwa mradi tu umetupatia hiyo nafasi. Moja, tunatambua kabisa kwa kukamilisha majengo haya tutaweza karibu kuingiza wanafunzi wa chuo 14,000 kutoka wanafunzi 7,000 ambao sasa hivi tunawachukua ambao wapo chuoni sasa hivi. Sasa hiyo moja itatupa nafasi ya kupanua aina ya taaluma tunazotoa kwa kiwango cha teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo tuna imani kabisa itakapokuta Oktoba, wanafunzi watakaosajiliwa hapa ni wanafunzi wenye ari ya kusoma katika taaluma mbalimbali zinazotolewa na chuo kwa kutumia teknolojia za kisasa kabisa.
Wale ambao wameshathibitisha kwamba watakuja kujiunga na programu zetu, naamini walichagua Yesu kwa sababu walikuwa na mashaka fulani. Hawakuwa na mashaka sana sana. Sisi tunachowaambia ni kwamba sasa hivi tumewaongezea kile walichokuwa nakitazamia, walichokuwa nakifahamu, sisi tumewaeleza. Nafasi ya kusomea iko ya kutosha na vifaa vingine viko vya kutosha, maeneo ya kufanyia kazi za mazoezi yapo ya kutosha, tumeongeza. Kwa hiyo waje tu.
Sisi kama chuo tunaishukuru sana serikali kwa sababu kama nilivyokwishatangulia kusema kwamba tulikuwa na shauku kubwa sana ya kupanua chuo chetu cha ardhi. Serikali imesikia kilio chetu, serikali ikakubali kutusaidia kupitia mkopo wa Benki Kuu ya Dunia kwamba tupate fedha za kutosha kujenga chuo, na sio kimetukubalia tu kujenga chuo kwa kiasi kidogo. Kama nilivyokwisha sema, tunapanua karibu 100%. Kulikuwa na uwezo wa wanafunzi 7,000 kwa wakati mmoja, lakini sasa tutapanuka kufikia 14. Kwa hiyo serikali tunaishukuru sana kwa kusikia kilio chetu.